Hali gani ndugu watazamaji wetu wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Visa na Mikasa. Naye kuletea kipindi hiki ni mimi Rose Mabula, au ukipenda niite Rose wa Mikasa. Tuna mkasa wetu wa ndugu yetu ambaye anaitwa Salma, ambao jana tuliona kwamba Salma alipata ujauzito akiwa form 2, na ujauzito wake kwa kweli aliulea kwa shida sana, kwa sababu ule mwanaume alimkimbia, baba yake pia hakutaka kuonesha ushirikiano, alileta mgongano kati ya familia zote mbili, ambao familia ya mwanaume na familia yake pia waligombana, baba na mama. Mama akatupiwa lawama kwamba we mama unamlea mwanao vibaya mpaka akapata ujauzito, kwa hiyo mimi msinishughulishe kwa kitu chochote. Na tukaona Salma kutokana na uzazi wake wa kwanza alishindwa kujua hata dalili za hatari. Matokeo yake alijifungulia nyumbani tena kwa shida mpaka kufikia kupoteza fahamu, akapelekwa hospitalini. Tena alipelekwa hospitalini kwa baskeli. Baada ya kupelekwa hospitalini, Salma alilazwa, na baada ya muda mamake pia pressure ile ya kuona mwanae yupo katika hali mbaya, naye alidondoka chini kwa pressure, naye akaingizwa pia wodini. Basi ikawa ni changamoto. Huku tena majirani wakawa wamejitolea msaada wa kuwaletea chakula, na kaka yake wa kwanza akawa anasaidiana na majirani. Baada ya muda mamake alipata nafuu na kuruhusiwa kurudi nyumbani, ndipo akaanza naye kwenda hospitali kumpelekea mwanae chakula. Lakini baada ya muda Salma alitakiwa aruhusiwe. Sasa baada ya kuruhusiwa, kuna pesa ambayo ilikuwa inahitajika, na hiyo pesa ilibidi ndugu wajichangishe ili kulipa lile deni, Salma aruhusiwe arudi nyumbani. Sasa tunaendelea leo kwamba Salma baada ya kuruhusiwa na ndugu zake kujichangisha kutoa ile pesa, Salma alitoka na ilipatikana teksi ambayo ilimbeba mpaka nyumbani. Salma akaenda kuanza maisha yake na mtoto wake ya kulea mtoto. Na wakati huo mama alikuwa ndo anacheza pati kubwa, kwa sababu alikuwa anahakikisha Salma hakosi mahitaji ya muhimu ili aendelee kumlea yule mtoto vizuri na akue. Yule mama alijitahidi sana, na tunaona mama alikuwa ni mwalimu, pesa yake mpaka mwisho wa mwezi, lakini alipambana, alijitahidi na kuhakikisha anawalea wote wawili, Salma na mtoto wake. Maisha yaliendelea, yule mtoto alifikisha mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, mpaka akafikisha miaka 6. Ni bibi tu anahangaika, baba ndo tangu alipokimbia hakuonekana tena. Yule mtoto alipofikisha umri wa miaka 6, mama yake Salma alipata mume na kuolewa. Alimwacha yule mtoto pale kwa mama yake, na yule mtoto alimzoea bibi ndo kama mama yake. Bibi alimlea yule mtoto vizuri mpaka akafikisha umri wa kufika form 4. Alisoma mpaka form 4, japo hakufanya vizuri, ila aliendelea kufanya shughuli za pale nyumbani. Kwa kweli huyu kijana alikuwa ni msaada sana kwa mama, alimsaidia sana mama, na wakati huo mama umri wake pia ulikuwa umesogea, akawa amebaki yeye na mjukuu wake. Kwa hiyo kazi zote za pale huyu kijana alikuwa anazifanya, na pia alikuwa ni mtoto mzuri sana, kwa sababu alikuwa anapenda kujishughulisha na hakuwa mtukutu, hakuingia kwenye makundi, alikuwa mwelevu na wajomba zake pia walimpenda. Alikuwa muda wa kwenda shambani anaenda shambani, maanake walikuwa na mikorosho yao. Kwa hiyo kuna muda wa kuipalilia ile mikorosho. Kwa hiyo kijana alikuwa anafanya zile kazi za kilimo. Akirudi nyumbani, mjomba wake alikuwa anakodisha baskeli. Nadhani watu wa kijijini mnajua kuna baadhi ya vijiji watu wanatumia sana baskeli. Kwa hiyo alikuwa anamsaidia mjomba wake pia kumwangalizia nani kachukua, nani karudisha muda gani. Huyu kijana alizifanya hizo kazi. Mungu alimbariki huyu kijana. Ikafika hatua akaona bora na yeye atafute kazi, kwa sababu umri unaenda, atawategemea ndugu zake mpaka lini? Inabidi na yeye ajisimamie. Alitafuta kazi, akaomba kazi ya saidia fundi wa kujenga majumba. Kweli alipata, akawa anaonyesha bidii kila siku asubuhi anaamka anaenda kazini, na atakachopata anakuja anakula na bibi yake. Anaamka anaenda kazini. Mungu alimjalia na akambariki mpaka naye akawa fundi, fundi kabisa, anajenga nyumba kuanzia msingi mpaka anaimaliza. Katika kazi yake Mungu akambariki kipato, akanunua eneo. Baada ya kununua eneo akafanya process za kujenga. Mungu kweli akazidi kumfanikisha, akajenga nyumba yake ikaisha. Baada ya miaka kwenda, akaona ni vyema sasa na mimi nitafute mwenzangu, sababu wakati huo alikuwa ni kijana wa miaka 25. Akaona bora nitafute mwenza ili na mimi nioe, nitaishi hapa kwa bibi mpaka lini?
Basi alimtafuta mwenzie, wakaelewana na wakatangaza ndoa. Ndugu pia wakakubali, wakaunga mkono, michango ikaanza. Baada ya michango kuanza, siku moja nyumbani kwa bibi yake walivamiwa na majambazi. Kwa sababu wale majambazi ni kama mchezo wanasema, kwa sababu wakati huo walikuwa wamevuna korosho zao wameziweka ndani, na kipindi cha mnada ulivyokuja waliuza zile korosho. Mungu aliwajalia walipata pesa. Kwa hiyo watu hawajui ni nani aliyefanya huo mpango. Walivamiwa na majambazi na kuwapola zile pesa, kama simu, kila kitu walibeba. Na yule bibi kutokana alikuwa hataki kuonesha pesa, yule bibi walimjeruhi vibaya, walimpiga na mapanga sehemu za kichwani. Kwa yule bibi alikuwa na hali mbaya, alikuwa anatokwa na damu nyingi sana. Na wale majambazi walivyochukua kilicho chao wakaondoka. Ikabidi sasa waanze kupiga kelele kuhitaji msaada ili majirani wawasaidie. Na huyu kijana naye huko alipokuwepo ilibidi apigiwe simu, akaja usiku ule ule kuja kumsaidia bibi yake. Walimchukua yule bibi na kumpeleka hospitalini, lakini hospitali hiyo ya kijiji wakaonesha hawawezi kumtibia kutokana na majeraha aliyoko nao na damu ilikuwa inavuja sana. Ilibidi apewe transfer kutoka kwenye hicho kijiji mpaka kuja Dar es Salaam Muhimbili. Alipofika Muhimbili aliwekwa ICU, yani chumba cha wagonjwa mahututi. Alikaa ndani ya miezi mitatu mpaka yule bibi alivyopata nafuu. Kwa hiyo ukumbuke huyu kijana alikuwa anataka kuoa. Sasa kwa muda ule, kutokana na ndugu wote walikuwa bize, ilibidi ile ndoa yake iahirishwe. Yaani akaahirisha ndoa kwa sababu wakawa bize na bibi. Yaani watu walitoka huko kijijini na kuja kuweka makazi hapa Dar es Salaam ili kumhudumia yule bibi. Sasa ikabidi waahirishe ndoa waisogeze mbele. Kweli yule bibi ametibiwa pale Muhimbili mpaka alipopata nafuu, akaruhusiwa akarudi naye nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani maisha yaliendelea, na ndipo akapanga tena tarehe nyingine ya ndoa. Huyu kijana akafanikiwa akaoa. Ndani ya ndoa yake akaoa, na mama yake kule alikuwa kashaolewa na mwanaume mwingine, alikuwa naye kazaa naye watoto watatu. Lakini wakati huo bado mama yake alikuwa ndio tegemezi lake kubwa, kutokana na yule mwanaume pia alikuwa haeleweki, yani yule mwanaume ambaye alikuwa mjali. Kwa mama yake japo mtoto wake kaolewa, lakini bado alikuwa anamsaidia. Maisha yakaendelea, huyu kijana Mungu akamjalia akapata mtoto wa kwanza. Baada ya kupata mtoto wa kwanza, bibi yake naye hali yake ikawa mbaya, akaanza kuumwaumwa. Wakati huo bibi ameruhusiwa, hakuwa sawa kutokana na yale majeraha. Bibi akawa kuna muda anapoteza kumbukumbu, yaani anaweza akawa akumbuki kitu chochote, ilikuwa hilo ni tatizo. Basi wakawa wameishi naye hivyo. Bahati nzuri au mbaya, bibi alipata tena maradhi mengine, akawa amezidiwa, wakampeleka hospitalini. Walipompeleka hospitalini alipatwa na umauti huyu bibi, akafariki. Baada ya kufariki ukawa ni msiba mkubwa, hasa kwa huyu kijana na kwa Salma. Kwa kweli wote walikuwa na hali mbaya, ila Salma ndo alikuwa na hali mbaya zaidi. Kweli bibi alimchukua na wakafanikisha kumzika, lakini Salma baada ya msiba wa mama yake akawa kama vile kama mtu ambaye amechanganyikiwa, yaani akikaa akimkumbuka mamake anaweza akaongea peke yake, akalia, akawa mkali, akawa hata haelewani na ndugu zake, mpaka ndugu zake wanamwambia itabidi upige moyo konde ili uruhusu maisha mengine yaendelee, kwa sababu kama Mungu kashachukua kiumbe chake, hatuna jinsi. Sasa wewe utakaa hivyo mpaka lini? Akawa yani ni mkali, hataki kuwasikia kabisa ndugu zake, anamwambia niacheni na maisha yangu, mbona nyie sisi wafuatilii kwenye maisha yangu, kwenye maisha yenu, na mimi niacheni, niacheni hata nikiwa kichaa, nyie niacheni, nyie hamjui jinsi gani mama alivyonipambania mpaka mimi kufika hapa, kwa hiyo lazima nisiwe sawa. Basi ndugu hawakuchoka kumsi ndugu yao, kumfariji, lakini yule Salma baadaye alikaa sawa, akarudi katika hali yake ya kawaida na maisha yakaendelea. Sasa baada ya kukaa sawa, ndipo yule kijana akasema, mama, nataka mwanangu tumfanyie shughuli, huyo mtoto wa kwanza. Kweli walifanya shughuli na walishirikiana na ndugu vizuri, maisha yakaendelea. Katika harakati zake anaendelea na shughuli zake, huku mama naye anaonesha ushirikiano na mtoto wake. Basi siku moja huyu kijana mke wake alimwambia tena ana ujauzito mwingine, ambao huo ujauzito ni ujauzito sasa wa pili. Na mama aliambiwa, mama pia akaonesha kufurahi. Baada ya hapo maisha yakaendelea, lakini siku moja baada huyu kijana mtoto wa Salma Fikisha umri wa miaka 30, ndipo mamake mzazi ambaye ni Salma alipigiwa simu kutoka kwa mwanaume, na huyo mwanaume alijitambulisha kwamba mimi ni yule mwanaume ambaye nilikupa ujauzito na kukimbia. Nimetafuta namba yako kwa ndugu zako, nimekutafuta sana muda mrefu bila mafanikio, lakini nikakumbuka sehemu mliokuwa mnakaa, ikanibidi niende pale niulizie. Kwa hiyo walinionesha, nikaambiwa pia mmehama. Kwa hiyo wale majirani wa pale walinionyesha kwa ndugu zako wengine, ambapo ndipo nilipoipata hii namba yako. Za siku salama, mnaendeleaje? Sisi huko hatujambo. Mwanangu vipi naye anaendeleaje? Akaambia mwanao hajambo, sasa hivi ni mkubwa. Ni baada ya miaka 30, ni mkubwa sasa hizi. Ana watoto, ana mtoto na pia mke wake pia ni mjamzito. Basi ile habari kwa kweli iliwashtusha. Mtu kashakaa miaka 30. Mtoto alikuwa anamwambia mama yake, mama, baba yangu yuko wapi? Mama yake anamwambia mimi sijui babako alipo, tangu aliponipa ujauzito sikumuona tena. Yaani nilipomwambia tu mimi ni mjamzito akanikimbia. Ndugu nao baada ya Salma kujifungua kurudi nyumbani, wakawa wanamwambia ni vyema ukamtafuta baba yake, baba wa mtoto, ili umwambie kwamba mwana nimejifungua na mtoto wa kiume. Lakini Salma alisema jamani, mniache mimi, huyu mwanaume sijui hata alipo, kwa sababu tangu ile siku ya kwanza nilipomwambia mimi mjamzito alinikimbia na sikumuona tena, kwa hata mawasiliano naye sina. Hivyo hivyo yule kijana umri unavyozidi kwenda anamuuliza mama, baba. Mama yake anamwambia mimi sijui babako alipo, lakini huyu baba alikuja kujitokeza baada ya miaka 30 na mke wake akiwa na mimba ya pili. Ndugu mtazamaji unayenifuatilia kipindi changu cha Visa na Mikasa, najua unapenda kujua nini kitaendelea baada ya huyu baba kujitokeza baada ya miaka 30. Nini kitaendelea? Usikose kufuatilia kesho muda na wakati kama huu, kipindi Visa na Mikasa, mtangazaji wako Rose wa Mikasa. Asanteni kwa leo, tutakutana kesho panapo majaliwa. Kwa elimu.